Kingine ambacho pengine nitamani kufahamu na mtazamaji atamani kujua, je, matamanio yako ya wito wa upadri yalisababishwa na kitu gani? Tunaona vijana wa siku hizi wanatamani kuwa mapadri kutokana na mavazi ya mapadri, wengine maisha ya mapadri, na wengine nakuta anakwambia alilala akaota.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa sijui kwa upande wako matamanio yako yalisababishwa hasa na nini?
Wito wangu kuhusu maisha ya upadre alianza nikiwa mdogo sana. Tulikuwa na desturi parokiani kule, lakini parokia zote kwa wakati ule, na hata siku hizi nadhani bado ile desturi ipo, ingawaje ni kama inakufa kidogo. Ilikuwa daima watu nani, padri hasa paroko, ikifika mwezi fulani anatangaza, tuseme kwa wiki watakatifu ni kadhaa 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 kadhaa, na anataja. Sasa wakati ule ni tarehe 26 mwezi Januari ilikuwa ndio sikukuu ya Mtakatifu Polycarp, ndio.
Polycarp.
Na paroko alikuwa anasema siku kadhaa ambayo lakini ya tarehe hiyo 26 mwezi Januari tunamkumbuka Mtakatifu Polycarp, askofu na shahidi.
Polycarp. Oh.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kama jina moja, Polycarp askofu shahidi.
Askofu na shahidi.
Kwa hiyo nikamwambia mama, mimi nataka kuwa askofu na shahidi. Ate, mama anajaribu kunielewesha, huwezi kuwa askofu bila kuwa padri nani.
Kuwa padri.
Mimi namwambia mbona yeye haitwi nani padri?
Padri
Wanaitwa askofu na shahidi.
na shahidi.
Basi mama akasema utaelewa baadaye. Basi pole pole ndio ikafikia nani, nilipoingia ni wazi seminari, tangu seminari ndogo nikaanza kuona kumbe kuna tofauti kati ya upadri na uaskofu na ushahidi, ni vitu tofauti.
Tofauti.
Kasema basi walau mimi nitakuwa padri. Kwa hiyo ndio wito ulikuwa ni namna hiyo.
Ndio.
Tangu udogo ule wa kututambulisha tofauti kati ya askofu, padri, nini, na baadaye sasa, baada ya kuingia seminarini ndio nikawa nimeelewa.
Ndio.
Sasa sema tutaendelea na wito. Na baadaye baada ya kuelewa hasa nini maana ya hiyo askofu, maana ya shahidi ni nini, nikasema hapana, sasa mimi itanitosha nikipata upadi basi.
Upadri. Basi.
Nitakapokuwa padi inatosha, nitakaa parokia gani, mahali popote watakaponiweka, ila mradi nimekuwa padi.
Natosha. Oh.
Kwa hiyo ikawa imefikia sasa huo wito wa kutafuta upadi na huo nani, ile hamu ya kuwa padi siwezi kukumbuka kwamba niliwahi kuipoteza mahali popote.
Ndio.
Nilikuwa na hamu ya kuwa padi na kuwa padi full stop, sio cha zaidi.
Ndio. Sio cha zaidi ukamwacha Mtakatifu Polycarp askofu na shahidi.
Huyo nikasema ni jina tu, kumbe nikawa nimeshaelewa kwamba ni jina tu.
Ni jina tu.
Kwa hiyo ndio nipo hiyo tarehe 20 ya mwezi Juni ndio ilikuwa mwaka 71, ndio ilikuwa Dominika ya upadirisho wangu.
Juni 71. Oh.
Na sasa katika kupata upadirisho, Baba Askofu Msakila alikuwa amefanya mpango kijimbo kwamba ni vizuri vijana wanaopata upade angalau upade uwapate kwenye parokia zao, kusudi na vijana wengine waweze kuona wakapata hamu ya kuwa pade.
Ndio. Kuinuka. Ya kuwa mapadri pia.
Sasa kutoka pale parokiani kwetu Mwanza tulikuwa wawili katika kundi letu, kundi la mashemasi wane wa jimbo la Sumbawanga.
Ndio.
Ilikuwa ni mimi na binamu yangu tuliotoka Mwanza, na tukawa tumepata upadirisho pale Mwazi tarehe hiyo ya 20 mwezi Juni.
Ndio. 20 mwezi Juni. Yeah.
Na huyo kwa bahati mbaya sasa alishafariki huyo nani, aliitwa Father Padre Godfrey Mwanisawa, na ni huyo mtoto wa mjomba wangu.
Oh. Mm.
Kwa hiyo tukawa wawili, wengine wawili walikuwa walitoka parokia mbili nyingine tofauti.
Ndio.
Mmoja alitoka parokia ya Matai, aliitwa Alphonse Kayanda ambaye pia ameshafariki.
Ndio.
Alafu mwingine alikuwa ni anaitwa Paul Chanzi wa parokia ya Karema ambako naye alikuja kupata, sisi tumepata 20 27 alipata yule wa nani Padre Alphonse, alafu Paul akapata Dominika iliyofuata.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo tukawa tumekamilisha. Ilikuwa ni kuwa na vijana wanne.
Kuna mapadri wanne ni kitu kikubwa sana.
Padre basi ni askofu alifurahi sana, na watu ni wazi kwa ujumla walifurahia sana wazo hilo.
Mm.